Uovu ni roho kama zilivyo roho zingine. Uovu ni kama yalivyo mapepo. Mapepo yanaweza yakamwingia mtu na yakajificha na asijue kama ndani ya mwili wake kuna roho chafu zimejificha. Ndivyo ambavyo uovu nao unaweza ukaja kama roho ukajificha na ukageuka kuwa tabia ambayo haijawahi kuonekana. Sasa mara nyingi mapepo kama roho chafu zinazotoka ufalme wa giza huwa wanasubiri mazingira sahihi ya kumanifest. Wanataka kufanya jambo fulani. Pepo hayaripuki ama hayaoneshi tabia yake kila eneo. Yana kawaida ya kujificha. Yanaweza likawa ni pepo la ajali, ulishatumiwa miaka zaidi ya 10, miaka zaidi ya 20, lakini limeandaliwa baada ya miaka fulani lije likusababishia ajali. Wewe utatembea bila kujua kama hiyo roho ya ajali unayo, lakini majira yakifika lile pepo linajifunua. Sasa haya mara nyingi hayaonekani kwa macho ya damu na nyama. Kutokuonekana ama kutokuhisi kama hauko sawasawa na Mungu haimaanishi hiyo roho haipo. Sasa uovu ni roho ambayo inaweza ikajificha na yenyewe ndani ya mtu. Mtu huyu akaishi maisha kwa jinsi ya mwili, onekana ni mtakatifu sana, lakini kumbe ndani yake kuna roho imejificha. Hii roho inasubiri muda maalum wa kujifunua kwake. Nini ninachomaanisha? Mtu anaweza akawa na roho ya uzinzi, ilimwingia tangu akiwa mtoto, ana uzinzi ndani yake, lakini kwa sababu anaishi kwa mazingira ya kubanwa, hajawahi kupata mazingira sahihi ya kutimiza uovu, lakini uovu uko ndani yake, ila hajawahi kuzini. Uzinzi kama roho uko ndani yake, kama hali, kama tabia iliyojificha. Huyu mtu ukimwangalia anaitwa muovu, ingawa hajawahi kufanya uovu. Mbele za Mungu huyu mtu akiangaliwa anaonekana ni mzinzi, na huyu mtu hata kama hajawahi kutimiza ule uovu hawezi kuingia mbinguni, kwa sababu ndani yake kuna uovu. Uovu ni roho, uovu ni hali, uovu ni tabia. Dhambi ni kitendo kinachotimizwa na ile hali ya uovu ambayo iko ndani ya mtu.